Madude yote manane, wa kwanza kaonekana nani? Sio Simba. Nyota njema inaonekana, tunakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika mwaka wale.
Unamtoa Al Ahly, Mohamed El Shaarawy, Al Maruli, unazungumzia watu hao, unazungumzia kina Pes Muztau.
Sio hao tumalizie. Yaani kwa hivi. Nilikuwa napitia kwenye peji za Waarabu. Kuna Mwarabu mmoja anaandika, anamwambia Pestao, tumeona zaidi ya mechi 4 umecheza na Simba hujapata goli. Jitahidi. Pestao akamjibu akamwambia, ingekuwa jambo la inawezekana kujaribu, nenda kajaribu kakabane na yule mtu anaitwa Shabalala. Pestao anamjibu mshabiki wa Lazio. Anamwambia kama jambo jepesi kajaribu wewe kwenda kupambana na yule Shabalala ukamwangalia shughuli yake.
Kwa 50 kwa 50.
Sio 50 tupe sisi 80.
Unajua unacheza na nani lakini?
Al Ahly bingwa namba 1 Afrika, timu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika, timu ya pili kwa kukusanya mataji kwenye dunia, tunakwenda kumtoa kwenye mashindano Al Ahly. Ndio kujenga hizi hoja.
Kwa sababu unaishia robo finali msimu wa 5.
Sawa, robo finali tunaishia nusu, tunataka kwenda nusu finali tunashindwa, si ndio? Nusu finali kwa na timu nyepesi. Mbona hizi kauli za vigogo hazikuanza kule? Mwaka huu watu kupangwa sio na Mamelodi sio na nani ndio vigogo vinaonekana. Timu ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika Simba ni timu ya 7. Difference 4 na 7 ngapi? 2 au 3. Kuna muda mwingine anayekimbia asifiwe na anayemkimbiza asifiwe. Kwa sababu anayekimbia anakimbia sana, aliyesababisha yule akimbie ni wewe anayefanyaje? Anayemkimbiza. Tupeni na sisi sifa Simba Sports.
Tuje kwenye kikosi.